Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani, Matabibu Ramadhani. Twende tukaangazie pete, twende tukaangazie hizo pete, twende tukaangazie hizo pete. Pete ambazo unaziona hapa ni nyekundu pamoja na rangi ya mzee, rangi ya mzee, sawa? Ni pete nyekundu na rangi ya mzee. Hizi ni pete ambazo zinatia nuru na pia zinanyonya sumu ya maradhi katika mwili wa binadamu yule ambaye anaivaa pete hiyo kiotomatiki, sawa? Kwamba pete hizi zimefanyiwa kisomo, na pete hizi pia, achia mbali ya kisomo, zimetengenezwa na dawa mbalimbali za kinga, na pia zimetengenezwa na dawa mbalimbali za mvuto, na pia zimetengenezwa na dawa mbalimbali ambazo zinanyonya sumu katika mwili wa binadamu, haswa sumu ya kichawi na pia maradhi ya kawaida. Unapokuwa umeumwa maradhi ya kawaida ukaitumia pete hii kwa kuivaa, utakuja kunipa jibu, mimi sisemi. Lakini pete hii ina maajabu makubwa sana kutokana na namna tunavyozitengeneza. Kwa hiyo ni pete ambayo pia inaiko kimatibabu ya kumtibia mtu. Ukiwa umeivaa kwenye kidole chako, hiyo ni mkono wa kushoto, kidole cha kwanza cha shahada, basi mkono wako wa kulia ukawa umemwekea mgonjwa anayesumbuliwa tumbo ama maradhi yoyote yale ama kisheitani, kwa kumwombea ama kumsomea dua ukiwa umevaa pete hiyo, hata ukasema tu, ukasoma sura Alhamdu peke yake, ukiwa umevaa pete hii iliyosomewa dua na mchanganyo wa vitu, basi amini kuwa unaweza kumtibu mgonjwa huyu biiznillah, kwa uwezo wa Allah. Mimi ni hayo, na pia niko ndani ya Dar es Salaam kwa wale ambao wana shida na mimi na walikuwa wakinihitaji. Sasa nimefika ndani ya Dar es Salaam, basi nitafute kwa hizi siku kadhaa, kwa sababu sina muda mrefu nitaondoka. Bye bye, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.